Ingine.
Na mlango.
Niliinterview mtoto hapa ndani.
Na mlango.
Hebu waje wafungue watueleze.
Mama kidogo.
Habari yako madam?
Ongea tu hata ukiwa ndani sawa, hakuna shida.
Ongea hata ukiwa hapo, ni maafisa wa polisi ndio kidogo. Hatuna shida na wewe. Mimi ni Mosiria. Unajua Mosiria wa kaunti ya Nairobi? Yule katibu mkuu ndio huyo. Hatuna shida na wewe, kuna mtu tunatafuta huko. Hebu njoo kidogo. Muongelee tuongelee tueleze.
Kutoka. Watakubali kutoka.
Shiko.
Yes.
Hebu ile video.
Wewe ni nani? Mama mtoto anaishi kwa hii plot ni
Punguza volume.
Tunatafuta huyo mtoto.
Tulimhoji hapa ndani leo.
Haya, kama ni hapa kwako.
Ndio nasema Nilimhoji hapa ndani wakiwa na mama mandazi na
Aliojiwa hapa. Mama mandazi kwake ni wapi?
Na si atoke atuonyeshe.
Kuja kama una shida.
Njoo tuonyeshe, hakuna mtu ana
Tuko wengi mama.
Kama sio wewe toka
shida na yeye. Acha kuogopa.
Kuja tu, usiogope mama.
utuonyeshe.
Kuja tu.
Ni
Kuja tu
Ita
unamjua huyu?
tuonyeshe.
tu hata wengine wako watu hii bao wote wako hapa.
Tuko wengi mami.
Unamjua?
Hakuna shida.
Unamjua, tuambie tu ni plot gani tuende.
Huyu mtoto, hebu huyu mtoto alikuwa nimeona vizuri.
Hebu fungua. Huyu huyu huyu.
Ita hata watu wa baa wako hapa nje wote.
Huyu huyu.
Na ni wa mbali hadi na interview alifanyiwa hapa.
Huyu mtoto ninamuonanga hapo nje, lakini hata siwezi, unajua nimekuwa confused sana.
Aya, madam.
Mumenichukua sana.
Madam.
Acha kuogopa. Hakuna mtu anaogopa.
Ama ni wewe.
Sawa, mama wenzako.
Acha kuogopa.
Ama mtoto ako kwako hapo.
Ah, si hapa. Si hapa.
Si hapo.
Niliona environment hii mtoto hawezi ishi hapo ndani akiwa vile nilimwona.
Ni wa wapi?
Mtoto ako hapa.
Unamjua?
Huyu mtoto ni kama ninamuona but
Aya, ni wa wapi madam?
yaani saa hii siwezi.
Na huyu mama mandazi anaishi wapi?
Mama mandazi anaishi wapi?
Si wanaishi?
Mama wa mandazi anapikia hapa nje, but anakaa hiyo plot ingine.
Sasa ukuje utuonyeshe tafadhali. Kuja tuonyeshe mama.
Tuonyeshe, kuja tuonyeshe.
Sio ona
Hakuna mtu ako na shida na yeye.
Sitaki kutoka nje sana.
Sawa, hebu tutafute. Come, come.
Unamjua?
Shiko.
Sijui mama kujua ni nani.
Mama, hata wewe uko na mtoto, so si ni kusaidia mtoto.
Mwambie sasa ni nani. Msaidie tu.
Mama mandazi anapikia hapa, anakaa wapi?
Hiyo labda anataka watoto jirani.
No, anaweza tuonyesha hata plot na arudi. Eh, madam. Mbona unavuta hewa na hakuna mtu ako na shida na wewe? Hebu shika hii tuwashie hapa. Shika.
Hebu wacha niite huyu mama wa mandazi nimuone.
Haya, mpigie akuje.
Unaona hii video? Unaona huyu mtoto?
Ama huyu mtoto ako hapo kwako.
Unaona mtoto ako hapa? Unaona mtoto? Unaona mtoto?
Ama ako kwa hiyo nyumba.
Hapa hakuna mtu anakaa hapa.
Na mbona unakataa kufungua?
Najua tukipata anakaa hapa tutaingia.
Hapa hakuna mtu.
Na mbona unaogopa ya kufungua?
Mbona unaogopa? Unaona kuna wasichana wengi sana na kuna wanaume.
Kuja tuonyeshe kwa nyumba ya mama mandazi.
Eh.
Uko sure iko hapo kwako?
Nataka kuita huyo mama wa mandazi.
Mpigie, mpigie sahi mama.
Mpigie, mpigie akuje.
Mpigie. Umeona huyu mtoto?
Ama plot gani anakaa tuende tumuite.
Umesema anakaa plot gani?
Huyo mama, huyo mama mandazi.
Eh. Eh.
Si ukuje kwa gate tu unionyeshe ndio hii.
Si kuja tu tuoneshe. Hii hapa.
Kuja tuonyeshe nyumba ndio hii.
Urudi.
Wacha kuogopa mama, kuja tu tuoneshe ni wapi.
Unaogopa nini?
Sio hapa,
Eh.
Watoto wako wako wapi mama?
lakini anakaa kwa hiyo plot ingine.
Sasa wewe watoto wako
Watoto wako wako wapi?
Watoto wako wapi?
Hapana, watoto hawako.
Eh?
Fanya hivi,
Uko peke yako?
Watoto wamelala.
madam.
Uko peke yako?
Watoto wamelala.
Hebu tuone hao watoto wenye wamelala.
Mzee ako wapi?
Mzee ako wapi?
Watoto siwezi nikaenda kuamsha
Kwa sababu gani?
Ah.
Uko peke yako?
Uko sure si hapa?
Uko wapi?
Huyo mtoto akae hapa.
Na tukipata ni hapo, hebu kamwine hivyo.
Uko peke yako?
Ngoja.
Hebu angalia kwa sababu ni kama ni hapa.
Not even kupata tisio yako.
Madam, uko peke yako?
Not even ati kupata si yako.
Uko na watoto? Eh? Uko na watoto?
Watoto wako wapi?
Wako wapi?
Amusha hao watoto wako. Tunataka kuwaona.
Nataka kuwaona one by one. Fungua mlango.
Sisi ni wasichana, sisi tunaingia tu.
Na usilete fujo.
Tunaingia
Kama wewe huna mambo yenyewe yoyote.
Shika kwa wapi atufungulie hiyo nini?
Lakini tunataka kuona watoto wako.
Nimefika.
Ni hapa?
Ah. Madam, hebu fungue hiyo simu yako shika. Confirm. Acha tuulize huyu jirani wake hapa juu tuone kama ni hapo.
Sawa. Acha ulizwe kama huyu mtoto ni wako.
Na kama ni hapa.
Hii. Mama, kama ni hapa.
Gonga ile mlango uangalie.
Kama ni hapa.
Ni hapa kwako? Na mbona ufungue mlango?
Isikuwe ni hapo.
Usifungue mlango.
Isikuwe ni hapa. Wacha tu tuconfirm na jirani kama ni hapa.
Sisi ni maafisa, usifungue mlango.
Si amegeuka hiyo mtu.
Amegeuka sasa hivi.
Hebu inua nini? Acha hii.
Tumia Cheki.
Hebu ingisha hii, urudie hii. Wewe. Hebu shika ingisha hii. Kuja hii
Nataka pale
Kazi ya
sawa.
Ameamka hadi amependwa.
Na mbona anasema hizi nyumba hazina watu? Ama hata hii haina mtu.
Wacha tuulize majirani.
Iko na mtu?
Tunaamsha majirani tuulize huyu mtoto ni wa wapi hivyo tu.
Nimesema nyumba zenye ziko na watu hapo nje tu
Eh. Hii hapa jirani kuna mtu?
hapo hakuna mtu.
Na si amepinduka sahi sahi.
Huyo amelala ni nani hapo?
Hapo ni watoto wangu wamelala.
Mtoto wa nani?
Watoto wangu.
Umesema una watoto hapa tena.
Shika, hebu nifungulie hii.
Kama usijue.
Na si amesema ni watoto wamelala huko.
Ama maybe ni huyo.
Ambiwa tu.
Taarifa tu.
Eh? Ni hapa. Ni plot.
Uko sure?
Yeah.
Hebu karibia kidogo. Huyu ni Mosiria, usiogope bana.
Ndio msiri.
Anaishi kwa hii plot.
Lakini unajua anatokanga asubuhi.
Hebu tuitie mtu hapo mmoja. Tuamshie mama mmoja hapo.
Mwana
Ah, ni aje?
Mabingwa ye, mabingwa na tena.
Tuamshie mtu mmoja.
Sawa.
Ah.
Tuenamo.
Tumeambiwa ni hapa. Lazima nitampata.
Imagine hatuwezi toka bila mtoto hapa.
Wapende wasipende, lazima nitampata.
Muli moja hapa kwa
Huyo mtoto hatuwezi toka bila.
Lazima nitampata. Ingia FB.
Hebu nisaidie simu.
Hmm? Yes, tuko katika rescue. Kuna mtoto hapa tunamtafuta ambaye amekuwa akidhulumiwa, na hapa majirani wana protect one another, lakini lazima tumpate. Ndio tunataka itusaidie.
Oh, sawa sawa. Shikilia kidogo.
Sawa, wanaona hawajasinzia sana. Huyo mama wa mandazi ndio tunataka tupeleke kwake, akuja tuonyeshe. Mama mandazi.
Amesema watoto wake amelala na hizi waonesha. Alikuwa amesema before hana watoto.
Niaje boss?
Oh.
Umejua mahali anaishi? Eh?
Ah, hebu ingieni nione.
Eh?
Kama mko na huyo muone.
Yule afisa.
Anajua huyu. Ah, sasa anajua huyu.
Ule
Unamjua lakini ushamjua.
Usiogope.
afisa mfupi.
Nani?
Mkamba.
Nimwite.
Polisi mfupi
Sawa.
Tuonyeshe basi nyumba tu.
anakuwa
Sisi tunataka tuonyeshe mlango. Sawa. Unajua ni gani?
ama tusiingie wote.
Eh? Ah, kuja wewe kuja.
Moja.
Wewe kuja jumuiya anajua.
Acha mmoja tu hapa.
Tuonyeshe mlango hapo basi. Kuja.
Ah,
Twende tu ile na hiyo.
Ah, usiache huyu anajulikana.
Ha? Twendeni.
Hai.
Ndazi ne kutoka mwana.
Wewe mmoja atakuwa sauti ya mama.
Madam. Madam. Hebu fungua mlango kidogo.
Hodi.
Ya bana hivi nyano ka joko.
Mesh.
Hata mimi naona na bado nishikilia.
Sara, shikilia kofia. Shikilia, shikilia.
Wacha nikushikie. Sawa.
Nimekuja kufanya usafi.
Eh, mtu wa jua kali unajua.
We, madam. Fungua, fungua mama.
Fungua kidogo tu. Habari yako? Naomba tuingie.
Uko.
Unajua mtoto? Eh? Ako wapi?
Ni wako.
Usimguze, mwache tu mahali hapo usimwambie.
Mtoto ni wako. Ni wako.
Huyu mtoto ni wa nani wewe?
Ni wako.
Uko sure ni mtoto wako?
Umefanya nini? Come, come.
Nani alimchapa hivi? Wacha tu na mtoto kwanza. Nani alimchapa huyu mtoto hivi mama? Eh? Nani alimchapa hivi?
Come baby. Come mommy.
Eh?
Hi. How are you?
Nani amemchapa hivi?
Huyu kumbe.
Ah ah, hizi alama zote. Nani amemchapa hivyo?
How are you, sweetie?
Eh?
How are you?
Nani amemchapa hivyo?
Kumbe.
Nataka uongee kwa sauti. Nani amechapa huyu mtoto? Kwa nini umemchapa ukamgonga hivi mpaka ukapasua kichwa?
Nani alikuchapa hivyo mami?
Mtoto akajigonga.
Jigonga na majirani wako hapa.
We, mama usidanganye, niko na evidence. We, hebu kuja hapa mtoto. Hebu simama, simama hapa.
Keti hapo. Keti haraka. Wewe chini hapa.
Keti Mami, nataka uniangalie.
Umechapa mtoto hivi?
Nani alikuchapa hapa kwa kichwa? Eh? Ongea kwa sauti, nani? Mama alikuchapa kwa kichwa? Alikuchapa na nini? Alikuchapa na nini?
Alikuchapa na nini hapa mami?
Eh? Alikuchapa na nini?
Afande ni hapa.
Shika hii.
Mami.
Alikuchapa na nini hapa? Niambie ukweli usidanganye.
Usidanganye mami.
Nani alikuchapa hapa hii alama inakauka?
Mama alikugonga na nini?
Hii hapa. Nani alikupiga hapa damu ikatoka?
Nani alikuchapa hapa?
Nani alikuchapa?
Uligongwa kwa pole ya stima.
Alikugonga na nini?
Haya, tulia.
Mama alikugongesha wapi?
Anaitwa nani mtoto?
Alikugongesha kwa ukuta?
Alafu akafanya nini ingine?
Hebu kwa mgongo pia tumesikia kuna alama, haya tu confirm.
Acha tuone mami.
Ehe, unaona hii?
Ndio hizi.
Hizi ni alama za mchapo. Nani alikuchapa hapa?
Wewe, unachapa mtoto hii design?
Unatumia nini kumchapa?
Eh?
We, unatumia nini kumchapa mama?
Mtoto hii design?
Unachapa mtoto na nini?
Unatumia nini kumchapa? Wewe ongea.
Nini?
Hii.
Hii.
Aha, ndio hii.
Ndio hii. Ndio hii.
Hii ndio unatumia kumchapa? Hebu nataka nikuulize. Leta mkono yako hapa. Eh? Hii kitu ukigongwa nao utasikia, unasikia aje? Eh? Sasa mbona unachapa mtoto nayo? Mtoto na sehemu za siri unamdunganga na nini?
Na mwiko moto.
We, mwiko moto anakuchoma nao sehemu ya siri.
Songa, hebu
Hivi nilikuwa mtoto nikamuona huku.
Hebu.
Songa, amka, amka, haraka ama
Anaweka moto
Huyu mama anapiga mtoto, anampiga na pipe, amemgonga kichwa, imepasuka inatoa damu.
Yes.
Sehemu ya siri anachoma mwiko.
Na hii mwiko.
Anamchoma na mwiko. Na huyo ni hii ni evidence hii. Hii ni exhibit. Mam, wewe ukichomwa na mwiko kwa sehemu ya siri utasikia aje? Hii kiboko ukipigwa nayo utasikia mpaka umeiweka hapa juu mahali umeiweka unampiga nayo.
Mpaka unajua ni wapi unamgonga nayo.
Ameniambia umemchoma na mwiko moto kwa sehemu nyeti. Wewe uko na akili mzuri wewe?
Sehemu nyeti.
Wewe.
Wewe unapigia nani magoti? Sawa, piga basi magoti.
Sisi ni Mungu.
Uombe Mungu. Sisi sio Mungu.
Haya, tupigie magoti.
Piga magoti basi.
Piga.
We, hii kiboko ni ya nani? Na ni ya pipe wire ya stima. Yaani umewekea mtoto wako wire ya stima kwa nyumba. Alafu hii mwiko unaweka kwa moto unachoma yeye kwa sehemu ya siri.
Umemchoma si anasema, kwani si huyu mtoto ni mkubwa anajua kile anasema.
Anaambiwa aende atafute baba yake.
Wacha kunidanganya tafadhali.
Haya, ngoja mama, nani amepiga hivyo?
We.
Nani amemchapa hivyo?
Akone.
Ni wewe umemchapa.
Mama, hutateseka tena. Hebu angalia mwingine kama ako sawa.
Mbona umchape
Anaitwa Akone.
Angalia mwingine.
Ni mama anakuchapa
Huyu ndiye mchapani.
Huyu ndio mchapani huyu.
Wewe ndio unachoma mtoto.
Ni mteso huyu.
Huyu ni mteso anatesa mtoto.
Imagine.
Mteso anapea mtoto mateso.
Wewe ndio unachapa mtoto.
Anaambiwa aende atafute baba yake. Na mvua ina juzi mtoto alilala nje.
Na huyo amechapa hivyo
Eh?
Nyuma mandazi ndo aligonga ukafungua.
Mama, juzi amelala nje.
Si mtoto analala nje kwa mvua. Kwa mvua si majirani walikuwa hapa hata asubuhi tukija hapa.
Mam, alilala nje kwa mvua.
Majirani wakagonga.
Huyu ni mama yako na ndiye anakuchapa.
Huyu ni mami. Umesikia ati alimchapa jana mpaka majirani wanaongea.
Wewe unachapa mtoto namna gani wewe?
Usichape eh. Acha kumchapa mama. No, usichape eh.
Hii ni hasira.
Mtoto kama huyu ni hasira ya mama, unachapa mtoto namna gani?
Twende twende twende. Usichape, msichapane, msichapane. Twende twende. Wewe.
Mama, madam,
Ngoja ngoja ngoja.
Huyu
Acha anipe socks na nipe wewe nitolee nguo za
madam, madam,
nini kingine unachapwa nayo?
watoto haraka.
madam, madam,
Toa nguo ya watoto.
Nini kingine unachapwa nayo mami?
si ni offices ya Tasia, eh?
Kuchapa na nyingine.
Tunaenda hadi Tasia Police Post.
Hii.
Nakuchapa na hii.
Si ni sawa?
Hii. Ile mwiko alikuchoma nao ni gani kwa sehemu ya siri?
Nitolee socks na sweta ya watoto haraka.
Nakuchapa na hii.
Hii ndio alikuchoma nao sehemu ya siri? Akaweka kwa moto akakuwekea sehemu ya siri.
Alikuchoma aje mama? Hebu simama utuonyeshe alikuchoma aje.
Alikuweka kwa susu.
Tawaelezea sasa nyinyi wamama mtaelewa.
Ataeleza, atatueleza.
Msinini.
Imepanda sasa.
So tumekuja kurescue mtoto ambaye anachapwa na hii pipe ya stima na hii mwiko inachomwa, mtoto anawekewa sehemu ya siri. Mkiangalia Mtoto ako na alama hapa amepigwa. Hizi ni alama ziko kwa kichwa, kwa mgongo ni kama amepigwa kama mnyama.
Hata kwa mgongo, hata kwa mgongo.
Naona hii ni kiboko imepita hapa, hii ni alama ya kukatwa. Hii ni kugonga gonga, mtoto ako black hapa, mnaangalia hii ni black. So mama mwenyewe anaambia mtoto aende akatafute babake. Mtoto anatoa wapi baba? Uko na miaka ngapi mtoto?
Pole mami. How old are you?
How old are you?
Hata shule haendi.
Uko na miaka ngapi?
Mtoto hata asomi. We madam, mtoto anasoma?
Mtoto.
Uko na miaka ngapi mama?
Wewe nitafutie sweta na socks ama
Unaenda shule?
Tafuta sweta leo unaenda kulala kwa serikali
nikuzabe kofi wewe saa hii.
Unaenda shule?
itakuchunga mpaka kesho.
Uko class?
Unarushia nani mikono?
Which grade are you?
Oh, mama ako so rude.
Nitafutie Kenya nimekwambia unitafutie haraka.
Eh?
Sasa tuambie mahali babake tumpeleke, eh?
She's in grade 1. Anasema ako grade 1.
Uko grade 1, uko na miaka ngapi?
Wewe unaitwa nani?
How old are you?
Ya?
Mami?
Pia
Yaani mtoto amepigwa hii yote na hajapelekwa hospitali.
Uko na miaka ngapi mami? Uko na miaka ngapi?
Amekuchapa? Amechapa ya
5.
Hapa ulichapwa na nani?
5. Yeah, grade 1 is around 5, 6 years.
Ulichapwa na nani hapa mami?
babake tu alimgongesha.
Wapi?
Alimgongesha kwa poli ya stima.
Pole pole mami.
Huko nje, nilikuwa na majirani hapa.
Pole, pole, pole mama.
Mam, unapigwanga hivyo na mama yako kila siku? Eh?
Anakupiga kila siku. Leo amekupiga?
Akikupiga anakuambia aje? Hebu tuambie. Anakuambianga aje?
Anakupiga aje akakwambia?
Uende utafute baba yako.
Usiogope, sema tu.
Usiogope, tunakupeleka mahali utaishi vizuri, utakuwa unalala vizuri,
Usiogope, usituogope. Pia
Na unaenda
utasoma na utapigwa boarding.
anti yako na utateseka tena. Anakwambia aje ukatafute dadi?
Hebu tuambie, anakuambianga aje akikuchapa? Anakuambianga aje akikuchapa? Ati unajua mahali dadi yuko?
Ukatafute dadi.
Nyamaza tu. Eh? Unajua mahali dadi utampata? Unataka kwenda kwa dadi?
Leta nitafutie sweta zote ama nikutandike saizi wewe. Shika, hebu acha tuvalishe. Mama kuja.
So mtoto amepigwa kila mahali.
Nimekwambia nitafutie sweta ya msichana na socks.
Mahali.
Sara.
Mtoto amepigwa.
Mama kuna unasikia uchungu huko chini?
Eh?
It's okay.
Eh?
Alikuchama lini?
It's okay.
Alikuchoma kwa susu.
No, she's
Ameshtuka
Huyu mtoto.
talking.
hivi pia.
amestuka.
Ametense sana tense.
Ah, huyu mtoto amewacha atulie sasa, usiongee.
Si nilikwambia nitakuja? Si nilikwambia asubuhi?
So umeona amekuja ku rescue.
Sorry, sorry baby, sorry.
Chunga, she has blood, fresh blood. You never know.
Na kumpiga kwa nini unamchapa?
Yeah, sorry.
Hii ni ya nani?
Usijicontact sana na hii blood.
Sorry ma'am, sorry, pole.
This is fresh blood.
Shika, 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 shika.
Pole.
Kwa nini unamchapa?
Nipe socks za huyu mtoto haraka.
Huyu mama
Hana sofu.
Shika.
ako super rude.
Sasa analalanga nje kwa
Mteso, anatesa mtoto.
Vaa sweta haraka.
varanda jamani.
Chini.
Ama wewe nikuchangamkia tu saa hizi wewe.
Shuka chini.
Wewe ni mteso, unatesa mtoto, unapea mtoto mateso. Nini ingine anakuchapanga na apart from hii? Hii kiboko ni yako ya kuchapa. Mpaka imefichwa hapa juu mahali itokangi ya kushughulikia.
Hata ana point hapa anasema ni yako.
Ati ni ya discipline. Ati ni ya discipline.
Ai.
Madam, waya ya stima, yani ukaenda ukatafuta waya ya stima ukuje kupigia mtoto wako atafute baba yake.
Unaona ile ujanja anajaribu aende na mtoto mwingine basi wewe basi achie mtoto.
Hmm?
Maana anaweza achia jirani, achie jirani.
Acha.
Yani wale ambao mnanitizama, tuko hapa kurescue mtoto ambaye
Oh, haina zip.
Leta sasa za zip.
anapigwa na mama yake mzazi na hii kiboko. Mtoto amepigwa kichwa, alama ndio hizi. Hizi ni alama za kupigwa kwa kichwa. Kwa Facebook watu waonyesha kwa sababu ya community, Facebook is very sensitive.
Leta socks. Si uvae sweta pia wewe.
Mgongo ndio inataka nionyeshe, mseme kwamba sisi tunaonea mzazi.
Hizi.
Hizi ni alama za kupigwa hapa kwa shingo.
Ona hizi.
Hii ni alama zimekatokata, zingine zimekaukilia. Huyu mama anapiga mtoto akimwambia atafute baba yake mzazi, na mtoto ajui baba ni nani, na anatumia hii pipe.
Huyo alikuwa hapo ukizaa, alikuwa hapo ukipata mimba. Alikuwa hapo.
So mtoto ameteswa sana na mama mwenyewe ndio ule.
Unataka nini?
We mama, acha kutudilisha bana.
Harakisha, unaniweka bana.
Harakisha.
Si utafute sweta uvae.
Tafuta sweta ya watoto.
Wewe si ni sweta.
We chukua hiyo kitu kwa hapo juu.
Nitakuwekelea kofi mimi, unajua sishtuki mimi.
Unaendelea kutudilisha nini hapa mama?
Harakisha na uvae viatu tuende.
Unafaa kuwa kwa jela sasa hii.
Anachapanga huyu mtoto mwingine ama ni wewe tu?
Viatu za mtoto ziko wapi?
Huyu mwingine anachapwanga.
Anawachapanga wote wawili.
Nyi wote. Hawa watoto wote wa rescue. Tunaenda na wote.
Huyo mwingine ako na alama.
Tunaenda na wote tutarescue.
Huyo pia anachapwa.
Sema hivyo mtoto wake.
Ako na alama. Ni wewe tu uko na alama.
Wakati alikugongesha hapa kwa hii pia ni yeye ya kuumiza.
Lakini anaweza kuwa hii si wake, yeye mtoto wake.
Nashangaa.
Alama hii imekaukilia ni yeye alimuumiza na hapa ni yeye bado.
Wewe mtoto ni wako. Na umezaa. Na uchapi huyu lakini unachapa huyu, si ndio?
Ah, anachapa wote. Anachapa wote, huyu amesema.
Unachapanga wote? Au unachapa wote?
Mwana imagine.
Unafanya nini?
So hapa alikugonga ukaanguka chini. Alikugonga na nini?
Angalia mtoto mwingine kama ako na alama yoyote.
Teke, ngumi, kofi?
Ndamwangalia.
Ama hii.
Ama hii?
Hata ukimwangalia.
Alikuwa na hii.
Alikuchapa na hii.
Ndamwangalia lakini ameniambia ni
So anaishika hivi, anakuwekelea kwa mgongo pup pup pup. Ukilia majirani hakuji kusaidia?
Hakuna mtu anakusaidia?
Unatafuta nini mama?
Sasa tumekuja, hii imekuwa ya mwisho, utachapwa tena.
Vaa hiyo, toka wewe, vaa sweta.
Wewe unasumbua.
Chukua hii sweta.
Unasumbua wewe, uko so rude.
Kama anajifanya amekosa hata
Hebu vaa sweta.
We, twende.
awachane nayo sweta.
Ah, achana na sweta, toka toka.
Na ubebe. Beba huyu mtoto wako.
Chukua huyo mtoto mwingine.
Beba mtoto twende.
Beba haraka na ubebe viatu.
Mtoto mwingine mama anachapa.
Twende.
Anawachapa wote wawili. Chukueni wote.
Chukua viatu yako mami.
Hii haina zip.
Chukua viatu.
Wapi viatu?
Chukua viatu.
Wapi viatu za mtoto?
Enda uchukue viatu yako uvae. Mami hata kuchapa tena, hutaona naye tena.
Chukua viatu. Nani ako na tocha mulika pale
Leta
Chukua viatu yako ndio hizo.
viatu?
huyo mtoto viatu pia.
Kuna stima.
Viatu iko nje? Sawa. Twende uchukue nje.
Huyu mtoto hana sweta ingine.
Tutokeni, tutokeni sasa.
Kidogo, wacha
Ah.
Eh?
tupige picha.
Tunataka tupige
Huyu mtoto hana sweta ingine.
Oh, picha hapa.
Hii pipe pia ikuwa hapa juu.
Hii pipe rudisha.
Oh, pipe irudishe mahali ilikuwa.
Eh, rudisha mahali ilikuwa.
Pipe ilikuwa hapo juu mahali na chapia yeye.
Huyu mtoto ako na sweta ingine. Hana sweta. Kaka.
Ni tu yenye haina zip mam.
Kazi tu ni kutandika watoto, si ndio?
Hey, mtoto anachapwa kama umbwa.
Na hizi ziko na manyoya ni sweta za nani?
Kama hii ni yake.
Sasa angeng'oa hii macho.
Ni nini?
Mama, na hii na hii.
Moja tu nini.
Hii ni sweta ya nani?
Hii ni yake, lakini inaweza katosha, si kakubwa sana.
Mam. Anakuchapanga hivi kama umbwa.
Kabla aende na yeye huko kuna baridi sana. Hiyo ni ya nani mam?
Hebu nione huko mbele tumbo kama na hapa pia anakuchapanga.
Iko wapi ya mtoto yenye inakaa kama hiyo yenye ina baridi?
Alama ndio hii.
Nyoosha mkono ni
Haki ya Mungu hata hajali na watoto hata wakisikia baridi.
Kuna hii.
Hiyo mwiko iko wapi?
Kulikuwa na mwiko hapa.
Mwiko ndio hii. Hii ni ile mwiko yenye anachoma, anaweka kwa moto, ikishika moto anamchoma nayo sehemu nyeti ya asiri.
Amevaa nini chini?
Kwa nataka kupiga picha.
Sehemu ya asiri ndio hii.
Unataka nikuingize hivyo venye umeingiza mtoto hiyo mwiko? Nitakubak wewe, nitakubeba kofi wewe. Wewe.
Atakuingisha mwiko.
Wewe.
Ingiza hiyo mwiko venye umeingiza huo mtoto wewe.
Mimi nitakuingisha hiyo mwiko venye umeweka huyo mtoto hata una adabu.
Amevaa nini kwanza?
We, wacha kuniangalia hivyo. Na si angeingizwa hata yeye asikie vile mtoto
Haya, fanya hivi.
Utalala hapa wewe nyang'ao wewe gasia.
anasikia.
Mwikozi sawa.
Nini ingine anakuchapianga nao mami?
Watoto hata ni kama Kate, nani ako na simu iko na tocha hapa?
Nini ingine? Eh? Ni hizo mbili. Mwiko na hiyo kiboko.
Angalia nguo za watoto. Hebu nimulikie hapa.
Hebu tafutia watoto wako nguo za baridi.
Mama, nguo za baridi ziko wapi?
Unataka kusema hawana nguo za baridi? Ako tu na nguo zake tu, huyu nguo zake tu ndio.
Haya.
Nguo zako peke yako ndio ziko,
Leta hivi officer nitakupatia tukifika huko,
Mama, iko wapi
tunaona nguo za watoto.
nataka nielezee watu ndio wajue.
nini za baridi?
Hii ni nini iko hapa?
Ile iko na zip.
Yaani
Eh, si ulete hiyo.
So
Leta hiyo, leta hiyo, leta.
Leta hiyo.
kwa wale ambao mnatutizama, tumekuja kurescue mtoto.
Leta hiyo yellow. Haina zip. Ni gani iko na zip?
TikTok hii ingine inaweza face hapa. Huyu ni mtoto ambaye anapigwa na mama yake akitumia hii pipe.
Ngoja.
Hii ni pipe ya stima na anachoma hii mwiko, anamchoma nayo sehemu ya asiri, mtoto ameharibiwa.
Hii ni ya nani?
Maji.
Madaktari wataenda wakague vizuri, lakini kwa uso ukiangalia mtoto amepigwa, alama ndio hizi hapa.
Wewe unataka fresh mark. It's a fresh mark.
Fresh, iko na damu. Hatuwezi onyesha sana, TikTok inaweza tuangushia.
Angalia ni mgongo.
Kwa mgongo mtoto amechapwa.
Angalia mama. Pinduka mama.
Zikunje kidogo.
Pinduka mami.
Mtoto amechapwa ndio hii. Hii ni alama ile ya kuchapwa, unaweza ona.
Angalia ni huko.
Hizo ni alama zile za mchapo. Mnaweza ona tu. Ni uchungu sana kuona mtoto anapigwa na mamake. Alafu hiyo guni yako wapi? Hiyo Gunes.
Huko kwingine tutaangalia baadaye.
Wewe Gunes unatuweka hapa sana. Wewe Madam Gunes, njoo hapa.
Na nitamwekelea huyu, wewe nitakuwekelea na wewe ni kichwa.
Kuja baby. Ngoja. Funga hivi mama.
Na huyo ni mwingine pia amekuwa akichapwa.
Kaa rada.
Daddy.
Wewe unachapwanga?
Hi.
Viatu za watoto ziko wapi?
Mama nakuchapanga.
Na wewe uvae sweta.
Hata wewe unachapwanga?
Toka basi kama
Na hii?
Mgongo.
utavaa sweta, baridi itakupiga peke yako.
Nakuchapa na hiyo.
Sawa. Wapi viatu hiyo mtoto?
Sorry.
Huyu mama mbona anadileisha hivi?
Na mbona vae jacket mzuri hivi na yeye watoto hawana nguo za baridi?
Mimi hata nataka uende kwa
Tafuta jacket iko na zip mama.
Twende. Pita hii. Hii ni nani? Shika. Shika baba.
We, mumekula sapa?
Juu hii ugali hapa, mpike ugali inakaa mingi sana lakini haiwezi, kazi yake ni kupika watoto. Papa daddy. Twende. Utapikwa tena, si ndio?
Angalia hapa.
Haki hata haushangi nguo. Hebu angalia.
Kuja daddy, come, come.
Hata ataosha saa ngapi na kazi ni we.
Hii ni issue
Toka ama nikuwekelee, nitakuwekelea tu saa hii.
Vaa sweta.
Toka.
Acha vaa sweta. Vaa sweta.
Ah, aka katoto jacket yake ina zip.
Vaa ile utaenda kusikia baridi sana.
Hii.
Huu mtoto hauna jacket nyingine kama hii?
Vaa ile.
Iko sawa.
Kaa hivyo.
Sijakuuliza yako, nimeuliza ya msichana.
We, Mama Gunes.
Mtoto anaenda kukaa na baridi na wewe unaenda na jacket iko na zip.
Wacha nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Tafuta haraka.
Eh? Aria. Unaitwa Aria? Eh, mami anakuchapanga.
Yaani mtu anaishi hata anaishi ni kama anaishi kwa shimo.
Hapa.
Huu ni guni.
Amekupiga leo.
Huu ni uchafu bwana.
Ah, ndio wale wanapiganga wamama kwa plot.
Huu ni guni. Huu ni guni.
Hata leo amekupiga. Wapi?
So kwa wale ambao mna follow, leo tuko rescue huyo mtoto. Huyu mtoto amepigwa hapa kwa kichwa, ukiangalia, hii ni alama ambayo iko freshi. Mtoto amepigwa kama mnyama. Ukiona hii ni uchungu huyu mtoto anapitia, yani nasemanga ni uchungu sana kuona mtoto anapigwa na mamake mzazi. Mama anamwambia ndio katafute baba yako.
Mtoto atatoa wapi baba yake na ajui baba yake? Mwenye anajua ni mama, baba ya mtoto ni nani? Alafu anampiga hii mwiko, anachomanga kwa moto, anamchoma nao kwa sehemu ya asiri. Hii kiboko amempiga nao kwa mgongo na kwa tumbo na kwa sehemu yake ya makalio. Ukiangalia hapa, kuja hivi mami kidogo tu, nataka nionyeshe watu.
Ina mama.
Angalia venyewe mtoto amepigwa kwa shingo hapa, hii ni alama ya black. Ukiangalia hapa, hizi ni alama za damu zimekaukilia ndani. Hii ni alama ya hii kiboko na mwiko. Mtoto amechapa. Alafu hapa imekatika katika. Hebu songa hivi kidogo. Hapa alipigwa mpaka akakatika. Hii ni kupigwa, mtoto alipigwa mpaka akakatika. Eh? Mama, yani unapiga mtoto kama mnyama? Hebu njoo hapa.
Kuja hapa utuelezee kwa nini unachapa
Huyu mtoto nani alimchapa hapa kwa mgongo? Nataka mama uniambie wewe mwenyewe.
Nani hivi?
Alijichapa hii?
Nani alimchapa
Hii nani alimwekelea? Nataka ni nani?
Okay, ni wewe.
Ongea kwa nani?
Nimekubali mimi nimemchapa.
Wewe ndio umemchapa hivi. Mbona unamchapanga ukimwambia tafute babake, atamtoa wapi?
Hakuna.
Wewe unajua babake? Babake ni nani ndio tumtafute? Anaitwa nani?
Silas.
Cyrus nani?
Ewet.
Ewe chako wapi sasa hii?
Ako Turkana.
Turkana.
Na wewe uko
Sasa huyo mtoto ukimwambia tafute babake atamtoa wapi?
Ataenda Turkana miguu.
Aende Turkana? Ulikuwa wakati ulikuwa unampigia kutumia hii pipe. Si nimekuguza kwa mkono ukasikia ni uchungu? Yeye anasikianga aje? Hauna huruma? Hauna uzazi? Huyu mtoto wewe ndio ulizaa? Stress ni baba yake anakustress ya kutumia pesa ama nini? Nini likufanya ama ni shida tu za
Ni nini mbaya?
Unafanya
Nini ni mbaya mama? Hebu sema.
Tuambie reason ya kuchapa
Hebu tuambie.
Unafanya mjengo? Na kwa nini unadhulumu watoto? Ni stress ndio?
Ni nini mbaya?
Stress.
Pressure, stress inakuja, unakasirika, unamalizia yeye.
Ya nini unapelekea watoto?
Okay, ni nini mbaya ndio tuweze kukuelewa? Hata kama ni kuchapa mtoto. Ni nini mbaya?
Toa hiyo mtoto.
Eh.
Eh? Ni nini mbaya ndio tuweze hata sisi kukuelewa?
Amekuchapa leo?
We mama.
Pia leo amekuchapa?
Yaani ule mama mwingine wa nini wa mjengo, ule mama wa Maroruin wa mjengo alikuwa anapiga mtoto kama umbwa, na wewe ni wa mjengo. Kwani mjengo mnaambiwanga mchapa watoto?
I think wanapewa lessons.
Yaani hii kitu hata wewe ukipigwa mpaka unashtuka.
Vizuri mama.
Hata wewe ukipigwa, eh? Si nilikuguza hivi ukasikia ni kali? Eh? Mama, hii ni pipe ya stima. Mbona upige mtoto hivyo? Si basi ungeenda utupe kwa children's home ama kwa polisi? Eh?
Shika simu yako.
We, mama, ungepeleka kwa children's home ukatupa huko. Alafu babake anaitwa nani nimwambia kujie mtoto wake?
Cyrus nani?
Cyrus nani? Cyrus Eweti Turkana. Kujia mtoto wako bibi ataua.
Hata huyu.
Mliachana na yeye?
Alituacha hapa Nairobi.
Aliwaacha Nairobi. Ah, watoto wote ni wake? So akujie wote, nimuita nimwambie akujie wote. Uko na namba yake ya simu?
Amekuchapa leo daddy?
Ako na simu?
Unatoa damu? Sorry.
Eh?
Sorry.
Ako na simu?
Pole.
Uko na namba yake ya simu?
Sorry.
Sawa. Ameona watoto wake atakujia. Tutaenda tuweke vizuri.
Sorry.
Wewe tutakuacha kwa mikono mizuri ya serikali, alafu utapelekwa hata Mathare Mental Hospital uone kama akili iko sawa, ufanyie mental assessment.
Hautaichapa tena, Hautatoa damu tena, Unatoa damu
Sasa
Sawa.
Ni Mganda.
Hautatoa damu tena.
Huyu ni Mganda.
Wewe ni Mteso?
Huyu ni Mteso wa Uganda.
Wewe ni Mteso wa Uganda?
Which tribe are you?
Turkana Karamojong.
Karamachong Turkana.
Yaani uko na kizungu.
Turkana mu Sudan. Mkaramachong.
Turkana.
Karamachong.
Turkana.
Wewe ni Mturkana. Hivi ndio Turkana mnachapanga watoto? Hivi ndio ulichapwa?
Alafu what's your name?
Wewe unaitwa nani?
Your name?
Yaani Masi hata huna huruma. Masi hauna masi kwa watoto wako. Twende. Fuata ofisa wa polisi sasa.
Twende.
Tangulia. Twende hivi toto.
Fungua, funga nyumba.
Mama, ufunge nyumba.
Mambo uache kama haijafungwa. Funga nyumba twende, twende, twende.
Na uzime stima, kila kitu uzime.
Kila kitu uzime. Twende, twende. Mtoto akona huyu mtoto akona viatu.
Uzime kila kitu.
Wapi viatu za huyu mama? Sawa.
Ziko nje. Zima hiyo stima ya radio.
Hana socks.
Wewe Karamachong.
Hana socks.
Karamachong, zima hiyo stima.
Ama nimpe zangu. Hana socks.
Mama Karamachong. Zima hiyo stima.
Pesa za mtoto mama.
Masi Karamachong.
Chukua mtoto.
Masi Karamachong.
Kwaje mama?
Twende, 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 twende.
Bwana wako yuko?
Na alilala hapa kwa mvua.
Huyu mama ndiye anaenda kugonga usiku.
Mmenyamaza tu na wewe ni mama.
Wana jokes.
Twende na wewe.
Uko na jokes nyinyi?
Mbona unanyamaza?
Wanasema hivyo eti.
Hawa ni mahasla.
5 anarudi.
Na wao ni wale watu mchana wote
I know, twende. It's okay. It's okay, it's okay. Mom, sasa unaitwa nani? Unaitwa nani mom? Hebu angalia hapa. Eh?
Hakuna.
Akune. Akune. Mama nakutandika? Eh? Na mwiko. Na hiyo waya ya stima. Leo alikugonga hii lini? Hii alikugonga lini?
Nilianguka.
Ulianguka ama alikutandika? Na hizi ziko huku, hizi marks mingi kwa mgongo na kila mahali. Eh? Mama nakuchapa. Anatoa stress na wewe. Ako wapi baba?
Ako Turkana.
Ako Turkana? Ah, sawa. Usijali, tutakuangalia, si ndio?
Anaendanga shule?
Unaendanga shule wapi? Eh, shule unaendanga wapi?
Uko chini.
Uko chini? Sawa, usijali.
Shule yako inaitwa aje?
Victoria.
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 Unaona mimi? Nitakuangalia, si ndio? Kama mtoto wangu, si ndio? Eh, achana mama. Anatupea stress, si ndio? Tuliwaambia mkidhulumu watoto tunawakujia. Continue na hiyo tabia, tunawakujia. This is a case huku Tasia, and to make the matters worse, mtoto hata amerushwa mwiko ya kupika ugali kwa sehemu nyeti. Is that even fair? Kenyans, is it even fair? No, we cannot discuss this thing again. Hapana, tumekataa. Tumekataa. We cannot discuss this anymore. Anakuja.
Yaani nyinyi wanaume mnawekanga wanawake mimba na mnaenda mnasahau na
Nasema weka mimba.
Nani mwanamke gani anatakanga mtoto?
Nyinyi mmejua, mnacheka tu, mmejua huyu mtoto anaumizwa.
Kuna mwingine kwa hiyo plot.
Kuna mwingine huko? Nikuje? Hakuna? Sasa mwezi niambia nisikakuje huko. Hey, chini ya maji. Kwa hivyo kunayo? Hamjajua? Oh, kwa hivyo mtanipigia? Sawa, mnipigia nitakuja tu. Hii ndio masaa yangu.
Kila mahali huyu mtoto ameteseka kwa mikono ya mamake. Tumeona kwa mgongo alama ya hivi viboko is evident na amekuwa akiwapiga wote.
Waya stima.
So, we harakisha kuvaa hiyo trouser Karamachong. So tuko hapa tumeweza kumchukulia hatua, tumerescue huyu mtoto, kisha tunaelekea kwenye kituo cha polisi, alafu polisi wako na sisi hapa wata take over. Na kama kuna mtoto anapigwa kama hao, namba ya simu ni 0707 946 783. 0707 946 783 iko hapo kwa profile, na pia nyingine ni 0720 836634. Tukuje turescue hao watoto. Wewe umemaliza? Sawa, funga funga mlango sasa tuende. Funga mlango. Wewe Karamachong. Masi Karamachong. Funga na kufuli. Huh? Ni nini? Wewe unanikanyaga tena? Wewe hebu mulika hapo bana. Wewe unanikanyaga. Huh? Hmm? Mbona ufungi mlango? Mbona ufungi na padlock? So nani atakuangalia nyumba? Ambia jirani yako akuwekee padlock. Ako hapo nje? Sawa. Twende. Masi Karamachong. Habari yenu majirani? Nyinyi pia ni wabaya. Yaani mtoto anapigwa na hamwezi ongea. Ingieni mlale sasa ndio mnaamka kwanza kutueleza saa hii ati mtoto anapigwanga.
Tunasikia akiongeleshwa wasikiangi.
Majirani? Sasa ndio mnaamka saa hii. Na huyu mtoto anapigwa. Wewe Masika, wewe mama. Mulika na hii. Washa hiyo tochi. Wewe mama. Wewe mama jirani. Wewe jirani ameenda wapi? Hebu njoo hapa. Wewe ndio jirani yake?
Kwa sababu mama D ndio jirani yako hapo kwa mlango.
Na mbona huyu mtoto anachapwa nyie wa mama mwezi ingilia mtetee mtoto?
Tulimtetea mara ya pili hapo.
Mlimtetea?
Eh, vile alikuwa amekaa nje.
Eh, amefungiwa akalala nje.
Saa 5. Eh.
Saa 5 ya usiku.
Eh.
Huyu mama huyu Karamachong ndiye ameweka yeye nje huyu.
Yeye ndiye alikuwa amemweka nje.
Sawa, mfungie nyumba asiibiwe vitu. Twende. Karamachong sasa wewe ni mali ya serikali. Simu unaacha nini?
Simu ndio unaenda kuongea nao kwa jela wewe. Hii ndio unaenda kuomba nayo usaidizi ya kwenu nyumbani. Sawa, mfungie nyumba yake asiibiwe. Eh. We maskara machong. Twende hivi kidogo. Habari yenu. Mnajua mama? Mwe amechapa mtoto? Huyu mtoto. Huyu mtoto ako wapi?
Kuna huyu na kuna ule mwingine ako pale mbele, kuna gari.
Wewe msinyamaza watoto wakichapwa.
Msinyamaze, msinyamaze kama wanachapwa.
Kwanza nyinyi ndio nafaa niweke viboko.
It is very bad.
Lakini sasa nyinyi enda mlale. Nyinyi ni watu wangu. Molipoti.
Na simulikira.
Mulikira. Mulikira kama si huyu ndugu.
Simulikira.
Hao waingie kwa gari tutembee mguu wengine.
Kwa sawa? Kauliza kama kanataka.
So wale ambao mnatizama, huyu ndio mtoto tulikuja kurescue ambaye amepigwa na mamake, kichwa ndio ameumizwa. Mtoto alikuwa anapigwa na hii pipe. For those who are joining now. Pipe ya stima kwa mgongo, alafu mama akampiga, hii ni damu iko fresh. Mama anaitwa Mercy Karamojong na baba yao sio anaitwa Cyrus ya Turkana, anamwambia mtoto aende kwa baba yake, atatoa baba. Alafu hii mwiko anaweka kwa stove kwa moto, anachoma yeye kwa sehemu ya asiri. Alafu hapa kwa mgongo ukiangalia mtoto amepigwa kama mnyama.
Wapi?
Ndio hii.
Ndio hii huku.
Hizi ni alama black black hizi mnaona? Mtoto amepigwa kama mnyama. Hii ni fresh, hii aligongwa ni kama ni jana. Wana vidonda.
Tuandike hivyo. Eh?
So tumeweza kuchukulia mama hatua. Na pia naomba kama kuna mama anapiga mtoto hapo mahali mnaishi, piga ripoti. Mimi nitakuja na timu yangu hapa, kina Shiko utakuja na utawarekebisha.
Yes.
Shiko, hebu eleze hapo. Nini umejionea Shiko leo?
Mimi hata niliwaambia hii kazi nishajitolea. Saa 9, saa 7, saa 10.
Yeah.
Mimi leo onyo nawapatia, dhulumu mtoto tutabishana na wewe na si tafadhali. Lakini Kenyans, kwani tufike to this point ya kuchapa mtoto, unamweka sijui mwiko sijui wapi, wengine watoto wanarepiwa.
Sasa anamweka wapi? Waambie anachoma anaweka kwa sehemu yake.
Surely unachoma mwiko inakuwa moto alafu unaweka kwa sehemu nyeti. What is that?
Eh?
Tulifika hapa aje?
Ama wanaitanga aje ke?
Tulifika hapa aje?
Kuna miaka ngapi?
Nani anaita aje Malcolm?
Kuna miaka ngapi?
Tutawakujia, tutawakujia. And let me tell you, tutawakujia.
Malcolm anaita aje? Kinywero.
Inaitwa kasusu.
Yaani no kinywero. Malcolm anasema kwa kinywero.
Kinywe hiyo. Hiyo kitu. Na nyinyi endeleeni tu na mimi tutawakujia, tutawakujia.
Only 6 years actually.
Tutawakujia. Hii ni onyo. Na mski tutawakujia.
Hii ni warning.
Hii ni warning. Na tutawakujia. Si hatushtuki, tutawakujia.
We shall come for you. So mtoto ambaye amedhulumiwa ndio huyo, unaweza onyesha zake hata FB lakini hautaonyesha hiyo alama. Huyu mtoto ndiye amedhulumiwa na ndugu yake, wanachapwa na hii pipe. Hii ni waya ya stima wanapigwa nayo. Wanateswa na mama yao mzazi. Imagine mama mzazi anapiga mtoto kama umbwa. Ni uchungu sana kuona mama mzazi ambaye anaitwa Mercy Karamojong kutoka Turkana anapiga mtoto na pipe na amemgongesha mtoto, anatoka damu kwa kichwa, hajampeleka hata hospitali, akimwambia enda katafute babake Cyrus ambaye ako Turkana. Waturkana wote ambao mnatizama hii video, tusaidie kutafuta Cyrus ambaye alikuwa ni bwana ya Mercy Karamojong. Ni kama huyu Mercy Karamojong alichapa Cyrus akatoroka. Mami, mamu alikuwa anachapa dadi.
Eh?
Eh?
Kitu ya black.
Mamu alikuwa anachapa dadi.
Kuja.
Eh?
Angalia hii, aligongwa na kitu ya black.
Ai, mtoto pia hapa alipigwa.
Angalia hii.
Hata huyo mdogo pia amepigwa. Yaani hawa watoto wanapigwa. Hata huyo alipigwa na kitu ya black hii.
Chukua na kitu ya black ndio hii, ndio hii.
Hii, uligongwa na hii.
Alikuwa na hii.
Ulipigwa na hii. Huyu mama si ni mnyama. Watoto waingie kwa ile gari, waweke pale kwa gari nyuma tuende.
Aya Mosiria.
Mbia.
Kwa sawa.
Tunataka huyu watoto waingie kwa gari hapa.
Kama na hizo vitu
Sasa rudi reverse hivyo. Hizi ninakuja nazo.
Naona kama kuna mawe hapa, nataka
Fanya hivi. Oe. Watoto na nini tutaingia nao kwa hii gari?
Nenda na wao.
Na sisi wacha Wewe Shiko tutegeende.
Hapa nyuma.
Shiko. Tutegee, tunakuja mguu. Tunakuja mguu tutegee.
0720 833 6 34.
Asante sana ndugu yangu.
Pamoja Mosiria.
Thank you. Eh? Nasemaje? Hebu kuja hivi.
Chief, hiyo ni gari.
Oh, sawa, asante sana ndugu yangu. Aha. Mami, Umeteseka sana kwa hiyo nyumba. Sasa utateseka tena. Sasa tunakupeleka, tutakuchunga vizuri, utakuwa unalala vizuri, unakula mkate na chai, unalala vizuri ya uchafui, alafu unasoma. Sasa
Mabusu wako wapi?
mabusu ndio uko mbele. Hautateseka tena. So kwa wale ambao mnanitizama hapo, ni watu wangapi wako hapo?
Kwa 13.7.
13.7. Hao watu hebu sasa mnaweza tap tap hapo mrushe magift tupate sapa ya cameraman na photographer. Wazee nyinyi mnaniona hapa hata mwezi gonga gonga hapo ma elephant ma lion. Ma gift ma. Tap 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 tap. Wacha ingie kwa gari.
Usimulike.
Eh?
Naambia wenzake asinini gari.
Mulika hapa mimi hapa. So tulikuja kurescue mtoto ambaye amepigwa. Ameumizwa sana. Unaona hapa amepigwa kwa kichwa, ni uchungu sana. Anapigwa na hii pipe na mamake ambaye anaitwa Maskara Machong, akimwambia enda atafute babake, alafu anachoma hii kwa moto. Imagine hii kwa moto, alafu anamguza kwa kinywero. Kwa sehemu yake nyeti.
Kuja hapa mama.
Alafu ukiangalia kwa mgongo amemuumiza sana.
Sorry.
Amempiga kwa mgongo, ndio hii alama, ndio hizi.
Pole.
So tumechukua hatua. Tumechukua hatua ya kisheria. Watoto wote wawili wameteswa sana. Waeka hapo kwa gari sasa tuende kwa station.
Sawa, shuka dadi twende. Shuka dadi. Shuka hapa chini twende.
Uingie hapa kwa gari. Hebu fungua kidogo. Ingia hapo mama.
Kuja, kuja nikuchukue twende.
Ingisha hapo sister, uingie nao. Sio wacha tuende mguu.
Sorry, sorry.
Sasa tuende hivi tufikie wale huko mbele.
Hii ni yako.
Ngoja kwanza tangulia mbele boss. Msianguke kwa maji. Hii mwendi. Wale ambao mnachapa watoto wenu wacheni sasa, wajue itakuwa mwendi. Karamachong. Unajua Karamachong inanikumbusha ile nini? History. Huyo Karamachong ana apply tactics zile za history. Kuchapa watoto. Sasa ingekuwa Masi Karamachong. Karamachong.
Uko sawa? Sasa mtoto.
Masi Karamachong.
Ni wewe? Haya, sawa.
Sasa unafikiria sababu unajiona na ofisa sasa uta nini?
Anacheka.
Wewe unacheka?
Tembea, tembea bwana.
Tembea haraka. Hii pipes unasikia venye ni uchungu? Alafu watoto walikuwa wanasikia juu mtoto.
Tembea madam bwana. Wewe kuna tunafanya kazi hapo tunataka kwenda kulala.
Wewe sio tembea haraka madam. Tunataka kwenda kulala, hatuko hapa kazi yako. Tembea haraka madam. Kwa heshima tu tunakuomba tembea haraka. Masi Karamachong. Tunakuomba kwa heshima tembea haraka. Unajua Karamachong ilikuwa kwa history. Nisomanga history. Wewe mtoto wa Karamachong, ile familia ya Karamachong ambayo ilikuwa na leadership ya Waturkana. Eh? Babu yako alikuwa anaitwa aje yule mwenye alikuwa anaitwa Karamachong? Sema hiyo unaweza pata tumekusamea wewe ni mtu wa hero. Bibi ya hero.
Huu ni guni huyu.
Wewe ni guni kweli wewe.
Huu ni guni.
Mama.
Uko na ugunizi mingi sana.
Yaani wewe ni gunes.
Huu ni yule Gunes. Sasa hii wakati hii kioko kwa moto ekelewa kwa sehemu yako ya kinywele, si utasikia uchungu.
Lakini madam, ukitandika mtoto kwa pole ya stima, how do you feel?
Nitajaribu, nitamweka.
Poli ya simu alikuwa anataka kuua.
Wewe unasikia aje? Wale wamama majirani wazuri.
Wewe tembea haraka bana.
Tembea.
Mjengo hivyo ndio unatembeanga?
Bwana leta mambo yako hapa.
Ukiwa kwa mjengo hivi ndio unatembeanga? Wewe tembea bana na haraka. You know tunafaa kwenda kulala wengine. Na tunaenda rescue nyingine ya pili. Share your life, share your life message ifike Kenya mzima. So that watu wasichape watoto. Jamaa wangu vipi? Naona hapo ni mwecheche umebeba kiti yako. Mbona ni wawili wawili kwa hii barabara?
Sira yako hapo hapo.
Hii ni mwecheche wangu wako kwa nyumba.
Umetoka?
Jamaa vipi? Hiyo ni mwecheche, uko na kitu yako?
Tembea.
Peleka kiti yako kwa nyumba mwecheche. Jamaa, yani saa hizi usiku watu wanaenda wachukua mademu kwa nyumba wakipeleka kwa manyumba zao. Karamachong. Wewe habari yako? Yaani unatembea peke yako?
Unakuongelesha uko sawa?
Vipi? Ah.
Ile uko na mwili wa kutoka mtoto
Tumefika ama tumepita?
Bado.
Si ni hapa?
Pale.
Wewe unatuhutia nini? Chunga chunga.
Naiona.
Okoa furniture. Vipi? Ah. Masi Karamachong.
Sio baba. Na mtoto mwambie uko ndani akujie watoto wako.
Usiingie ndani, weka tu hapo mbele tunatoka saa hii. Hata tukai. Lakini tushamaliza kazi yetu.
Nasikia?
Imebaki ni ya polisi.
Usikie? Uko ndani.
Masi tulia hapo, nataka tuonyeshe yeye na watoto wake, tumwache safe kwa polisi.
Ah.
Oi, tuletea watoto tu hand over na mama kwa polisi. Boss, tuletea watu hii tuwapeane na mama yao kwa polisi, sisi tumalize shughuli yetu. Hebu kuja muonyeshane sura ya huyu mwenye anapiga watoto. Ken. Kuja peana hapa. Wengine unge nini? Utaanza kuamsha magumu sana.
Kujeni.
Kujeni watoto.
Endeni pale.
Enda kwa mama.
Mama kuja hapa, hawa ni watoto wako, si ndio? Hao watu wawili.
Mama.
Ama mila yenu inaruhusu mchape watoto kama umbwa? Ha? Shike. So, reason why tuko hapa, tulipokea ripoti kuhusu huyo mama ambaye anapiga watoto. Ukiangalia ni watoto ambao amewapiga watoto wake. Alafu anawapiga na hii pipe.
Angalia pale.
Mama ndio huyu na ameconfess na ameconfirm kwamba yeye anawapiga na hii pipe na hii mwiko. La kwanza, huyu mtoto amepigwa kichwa. Ukiangalia hii kichwa, hii ni alama iko na fresh blood na kidonda ambayo ni fresh, na hii pia imekaukilia, yeye ndiye alimpiga. Hapa hii nyingine alimpiga. Alafu ukiangalia huyu mtoto hapa ni kwa mgongo. Nataka muone ndio mseme kwamba Mosiria ni vipindi na Shiko na timu yake. Ama ni yeye Shiko.
Kweli.
Shiko, hebu angalia hapa.
Hizi zote ni marks.
Nataka Shiko ukuje. Hii ni alama iko fresh ama ni yeye Shiko?
Na inasikia uchungu, unaona ukiguza unasikia uchungu.
Hii ni alama iko fresh, hizi ni zile damu zimekaukilia ndani, zimeganda mtoto kuchapwa. Ndio hii ingine. Na mtoto anachapwa na hii pipe. Na hii mwiko inachomwa kwa moto, anachomwa kwa sehemu yake ya siri.
Na huyu hapa ambaye anaitwa mama yao Mercy Karamachong.
Angalia hapa.
Mam, tumekufanyia makosa ama tumefanya ukweli vile iko?
Angalia.
Si mtoto ni wako?
Kwa hivyo
Na yeye si ndio umemchapa?
Eh.
Eh? Katika ile hali ya kumdiscipline, lakini umemdiscipline kama mnyama. Ukimwambia aenda katafute baba yao.
anajua babake.
Babake ako wapi? Tuambie jina ya baba yao tupeane hapa kwa media watu watusaidie kumtafuta leo Turkana aletwe akuje kuchukua watoto wake.
Atajulia wapi? Atajulia wapi?
Anaitwa nani?
Silas.
Cyrus nani?
Ewe.
Eh?
Ewe.
Eh?
Ewe.
Awe.
Eh, wait. Baba ya Cyrus anaitwa aje huko Turkana?
Ekitela.
Ekitela. Mama ya Cyrus anaitwa The late.
Eleti. Ere.
Na ndugu zake Ekae?
Kai.
Hiyo familia yao inaitwa aje?
Ekae na nani?
Familia yao inaitwa aje?
Familia yao hiyo mila inaitwaje hiyo nini family tree?
Mila yao
Wanaitwaje? Ile kimila yao wanatoka clan gani? Ile clan ya huko.
wanaitwa inaitwa clan.
Wanatoka wapi ile familia kama sasa? Kama huko Kisii kuna ile Mosiria family. Sasa huko mtu familia yao inaitwaje hiyo ya baba yao? Ile family yani ya babu yao ama baba yao ile inajulikana.
Hiyo.
Nikuulize, bwanako anaitwa majina tatu zake ni gani?
Anatoka wapi? Turkana side gani?
Cyrus?
Ewe.
Ewet nani?
Ekida.
Unaona hiyo familia ya kina Ekidor?
Ekedor.
Huko. Ekidor mkujie watoto wenyu.
Na anatoka wapi village gani? Mtaa ni wapi?
Huyu anatoka kwa kile ule DC wa Embakasi.
Turkana wapi?
Ha?
Turkana wapi?
Unaona DC wa Embakasi?
Ha.
Anatoka kina huyu.
Eh?
DCC wa Embakasi anatoka kwao.
Ha? Kakuma. Kwa hivyo anatoka Kakuma. Mam, sasa tunaomba uingie hapo, maafisa wa polisi wa take over, sisi tumemaliza kazi yetu.
Tushamaliza kazi yetu.
Eh.
Sawa.
Ingia hapo.
Hapo ndani.
Watoto achana nao, watoto ni mali ya serikali sasa.
Ingia hapo. Wewe umeacha. Kuja mama.
So tumefanya hiyo rescue, mama tumemfikisha kwenye kituo cha polisi. Hii ni exhibit. Habari yako madam? Tumekuletea mteja. Hii ndio exhibit yenye anachapia watoto. Eh? Eh. So the rest sasa officers will take over na sisi tuondoke sasa. Si officer sasa iko sawa?
Iko sawa.
Eh?
Umepeana hiyo Oh.
Exhibit ndio ile mwiko na pipe ya stima.
Sawa. Asante.
Watoto ndio hawa pia tumekuachia.
It's not poverty, no.
Tusiblame poverty.
Poverty.
Poverty si
Haya. Tuingie ndani.
watoto.
Hata uende wana.
Officer, watoto wapelekwa hapa Tasha kwa ndege hapa atibiwe kesho. Huyu mtoto atibiwe.
Jewel, bye. I'll come and see you, si ndio? Bye, Ryan.
Sawa, tutakuja kuangalia.
So tumemaliza kazi yetu.
Si ndio?
Shiko njoo hapa.
Yes.
Hebu washa hapo flashlight.
Ingieni huko ndani kwa mama huko.
Acha vizuri. Inside.
Hapo ndani.
Atalala tu.
Yes, kwa wale ambao mnatizama, tumeweza kumaliza kazi yetu ya operesheni ambayo tumefanya na Shiko na marafiki zake. Huyu mama amelia, huyu nani huyu?
Sarah Jazi.
This is my best friend.
My name is Sarah Jazi.
Mbona ulikuwa unalia hivi? Uliona uchungu?
Lakini nimelia kwa sababu ya uchungu huo mtoto. It is very sad.
Na huyu mama yetu amemsalimia, lakini sasa ni hasira ya mama.
Anaitwa Kate Jijo.
So tumemaliza operation, tumempeana Tasha Police Station. Tunaomba sasa tuweze kuend hiyo live na tuondoke hapa tuende nyumbani.
Yes.
Iko sawa?
Asante.
Thank you.
Na wale sasa wa kutaputapu, wale wa kurusha rusha hapo magift.
Sasa tutaketa hiyo live wapi?
Mzuri kuja utufinyie.
Lakini ni vyema kuongelesha hata wamama, hata kama kuna vile unapitia, talk to someone, usinyamaze, usitese watoto wako, they are your life.
Si huku kuna watu wanajua
Yes.
Hao ndio maisha yako ya kesho.
wanaangalia watoto.
Na kila mtu, hakuna mtu mwenye hana jambo linalomsumbua. Kila mtu ako na jambo linalomsumbua.
Shiko.
Msitese watoto wenu, talk to someone.
Kuja.
Hata kama unapitia mambo ngumu namna gani, ongelesha mtu, tafuta mtu, ongea na yeye, lakini usitese watoto wako.
Eh, ngoja mulika hii.
It is so sad, na sometimes you blame the poverty, sometimes tunaongea tu, hakuna mtu hana kitu ya kupitia. But it is so sad kutesa mtoto. Huyo mtoto ataishi na childhood traumas zenye zingine maybe hata hazitawaisha. But we hope that watoto watasaidika and we pray for them. We also need to help the mother, kwa sababu hakuna mtu mwenye ako na akili timamu anaweza
Watoto wataenda wapi na kesho, the way forward for them?
So the way forward from tomorrow, mtoto ataenda hospitali in the morning, alafu
kufanyia mtoto wake hivyo wako. So we are hoping on the best.
Sasa.
mama pia atafunguliwa mashtaka, alafu ende assessment.
Ito gutamba mono korwa.
But sasa after that we will find a safe house for the, tutachukua mtoto tuangalie ka koti itatupatia placement, tutaangalia hapo pale tutaweka mtoto.
Kirango na ro sekende ngiro muro na bo.
Sawa.
Kwa hivyo mtoto ako safe.
Sahii atalala wapi?
Sahii atalala hapa kwa station. Kuna CPU, Children Protection Unit.
Ndio watu wanauliza hapa.
Kunayo hapa. Huku kwa polisi, let me tell you something. What people don't know, tukirescue watoto hatuendangi nao nyumbani. It's unfortunate, si kesi zote tunawezanga kuhandle usiku. So kuna ile Child Protection Unit inakwanga kwa every station. So mtoto analala hapo, we have a bed, we have a mattress, we have blankets, we have some very good breakfast in the morning for the babies, hata a change of clothes. Alafu tukimaliza hivyo tunachukua mtoto, akienda kotini, akirudi tunafanya placement, mtoto anashughulikiwa. So endeleeni kututafuta, mtupigie. Actually we are working on a landline. It's called a landline, yeah.
Yes.
A landline, and our official websites zinakuja very soon. So we are working on that, tutawapea. Ndio at least information ikuwe inaletwa in due time, pole pole tu. Asanteni sana Wakenya, acheni tuende tukalale. Sisi wengine tumetoka Nakuru kazi na tuko tu hapa,
Tumechoka, we are just tired.
Na kama
acha
We even
kuna mtu ako hapo,
tukalale.
called on our own on the way.
you are there, uko na mahali unaona mtoto anateswa, usinyamaze.
Na kuna mwenye ako na kesi ya mtoto anateswa.
Please just contact us.
Yeah.
Eh?
Kama kuna mtu anataka kuripoti kesi kama hiyo.
You just call us. Our socials are there. Shiko Steph, Stephanie, Mosiria's page. Mnatupigia tu. Si mnanijua, si mnajua hii sura. So mnatafuta tu social handle yangu, mnani DM hapo, mimi nitawashughulikia vilivyo. Si ndio?
And even the society, msinyamaze.
Yes,
Yes.
Msinyamaze, msiangalie watoto wakiteswa na mumenyamaza tu.
msinyamaze.
Just talk, talk. Na wamama msinyamaze, talk. Usidhurumu mtoto wako.
Labda hata tutasaidia, actually, Mosiria, I was just saying actually, unajua tunaweza kuwa tukitibu, tunatibu neglection na trauma, na probably hawa watu wanapitia shida.
Yeye ndiye maisha yako kesho. Yeah. Yes.
So we need to start a mental health program
So we will come up with a solution.
Exactly.
Yes.
whereby we need to talk to the people. People are facing a lot. Unaweza pata mama kama huyo anaenda na depression, ako na mental health problem and we don't know.
Yeah.
Yes.
Yeah.
So that's why I always tell the officers wafanye mental health assessment.
Assessment kwanza.
Mtu apelekwe Mathari, madaktari waangalie kama akili yake iko sawa.
Yes.
Na pia kama kuna jirani yako anafanya kitendo kama hichi cha unyama, usinyamaze, piga simu
Usinyamaze.
Usinyamaze, piga simu.
Unasema.
tuweze kurescue hawa watoto, tuweze kurescue these families so that tusaidie society yetu. That's all I can say for tonight.
Asanteni sana.
Yes.
Namba yangu ya simu ni hiyo 0720 836634. Usiniombe school fees, usiniombe rent, lakini report case kama hii. Sawa, na any other case that needs our attention.
Yes.
Ya pili iko hapo kwa profile utachukua. Na wewe Shiko ulipeana yako last time wakaleta shida, lakini peana.
Namba yangu nilipeana yangu last time, but nitawapea namba in due time.
Yeah. Yeah.
Actually probably tunaweza fanya live in the course of the week yetu, so nitawapea socials na nitawapea namba, lakini unaweza nitafuta kwa Facebook Shiko Steph ama Shiko Ngure, unaweza nitafuta hata kwa TikTok.
No. Yeah. Yeah. Yeah.
I will answer the messages na nitawashughulikia. Sawa?
Sasa na wale ambao mnataka ku tap tap.
Tap tap.
Cheers, guys. We love you.
So hebu niweke ile zako hapa.
Don, Commander, si tumemaliza hiyo?
Sawa.
Hata tu sign out, hata sisi tukalale.
Shiko, bye.
Nimulike ndio waone. Sasa dosi. Mweshi. Acha sisi tuende hivi. Yes.
Arsenal wamedraw Man City.
Enjoy that.
Yes. Follow, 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 follow.
We shall meet. Thank you for being with us today.
Bazu, pleasure man. And ile kazi nzuri unafanya ni Mungu atakulipa.
Eh?
Wewe uko kwa hii uko huko?
Fresh. Huyu ndio tumesahau. Huyu. Angalia.
Jeshi yako ni wawili, ukihesabu moja. Jeshi yako wewe ndio hapo mwe.
Jokia anaenda Diani.
Mombasa.
Anaenda Diani.
Mombasa huyu.
Mother Jokia anaenda Diani kesho kutwa. So pale kwa beach tupatane.
Wale ambao mnanitizama sasa mnaweza ni follow nyinyi wote.
Wanauliza Mother Njoki ako wapi? Nawaambia naenda Mombasa Wednesday.
Wanauza Mother Njoki ameomoka, tuliwaoshea majamaa. Mwenye anataka upige simu.
Apate Nabai nini?
Yeah.
Nabai Adventure.
Anaenda na Pai Adventures.
Chief, kuna watu wanasema hapa ati Kasarani Mwiki watu hii wanateswa kwa children's home.
Huh?
Ati watoto wanateswa kwa children's home.
Kama kuna children's home watoto wanateswa, tutumie details hiyo children's home, tutaenda tu investigate, tu assess, tujue.
Chief, tumalize.
We, wale mnanitizama ni follow sahi nyinyi wote, muni follow sahi, follow me. If you are watching me, follow me. Tap tap, share the live, share the videos on my wall. We shall continue to do this kind of operation each and every day. Share, record, share, post all over. And Bende.